Ilikuwaje ukaingia kwenye Jua Kali ukaanza?
Kwenye Jua Kali, kwanza kabisa nilikuwa natamani kuingia. Yaani nilikuwa naona hii tamthilia iko hot, natamani kuingia pale.
Mm. Mm.
Lakini namna ya kufika sasa ikawa changamoto.
Mm. Mm.
And kwa bahati mbaya au nzuri, kuna mtu mmoja alitoka, kwa akawa anatafutwa mtu wa kwenda kumcover pale.
Mm. Mm.
Kwa kwenye kutafutwa tafutwa nikachekiwa na director mmoja anaitwa Saidi Mkukila, nilikuwa nafanya naye kazi toka tamthilia yangu ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo alivyonicheki nikaenda nikafanywa interview, wakaona na fit, basi nikaingia.
Ndiyo. Mm. Na kwa mara ya kwanza walivyoona unafiti, wewe ulijisikiaje? Kwa sababu ni ulikuwa unatamani kuingia na tena uwe star mkubwa kabisa. Hii kwako ilikuwaje?
Nilifurahi, nilijisikia vizuri, japo ikaja changamoto tena nyingine, mashabiki wakawa wanamtaka mtu wao ambaye alikuwepo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hadi nikakata tamaa, nikataka kuacha. Bosi wangu alinipa moyo sana, akaniambia no, hiki kitu kitapita, watakuzoea, maisha mengine yataendelea.
Mm. Mm.
Na kweli kama baada ya miezi miwili mitatu kila kitu kikawa sawa, watu wakawa wameshanizoea mpaka sasa hivi tena washazoea, yani ndo naendelea nao.
Eh. Mm. Kuna baadhi pia wanapitia changamoto kama hiyo hiyo ambayo wewe imekukuta, kwamba ilikuwa ni nafasi ya mtu mwingine, sasa anachukua mtu mwingine, comment zinakuwa nyingi.
Okay.
Wewe una ujumbe gani ambao unaweza ukawapatia watu wa design hiyo?
Ni kawaida, yani ni kipindi kinakuwa tu cha mpito, kwamba kuna muda fulani watakukataa, lakini itafika point watakuelewa, watakukubali pengine zaidi hata yule ambaye amepita.
Mm. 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 Kwa kutokata tamaa.
Yes, kwa hiyo wasikate tamaa.
Okay, vizuri sana.